Wewe nikwambie kitu, sehemu kubwa ya umaskini wa Tanzania unasababishwa na mambo haya. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kimeandikwa na Profesa Jeffrey Sachs. Okay? Profesa Jeffrey Sachs aliwahi kuwa profesa wa uchumi wa chuo kikuu cha Harvard, lakini pia akawa mshauri wa karibu kabisa wa katibu mkuu Umoja wa Mataifa kipindi kile, Bwana Kofi Annan. Lakini pia amefanya kazi sana Afrika, amezunguka maeneo mengi sana Afrika. Kwa hiyo ana ile intellectual lakini pia experiential authority anapozungumza kuhusu masuala ya kiuchumi ya Afrika. Kwenye kitabu kimoja alichokiandika kinachoitwa How to End Poverty, Professor Sachs amezungumzia mitaji sita, okay, ambayo mataifa ya Afrika yanaihitaji ili yaweze kutoka kwenye umaskini. Mtaji wa kwanza kabisa ambao Profesa Sachs ameuzungumzia ni mtaji unaoitwa rasilimali watu, human capital. Okay? Hapa anazungumzia ujuzi, anazungumzia skills. Tena ukisoma kile kitabu anazungumzia namna watu wanapaswa kutengenezwa na kupewa ujuzi ili waweze kuexploit resources zilizopo kwenye nchi na kushiriki kwenye masuala ya kiuchumi na hatimaye kuisaidia nchi kutake off katika aspect ya maendeleo. Anasema kwamba nchi nyingi za Afrika zipo trapped kwenye umaskini kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu hazina rasilimali watu. Tuna watu lakini hatuna rasilimali watu. Okay? Tuna watu wengi sana lakini hatuna watu wenye ujuzi, hatuna watu wenye uwezo wa kuexploit resources tulizonazo na kuzalisha ajira na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Ndio maana tupo trapped. Na mfano mzuri ni Tanzania. Tuna labor force ya watu milioni 30 plus, lakini watu wanaoshiriki katika shughuli rasmi za kiuchumi ni watu milioni 4 tu. Kwa nini? Kwa sababu kundi kubwa la labor force ya Tanzania halina elimu, halina maarifa, lina vyeti lakini halina maarifa, halina skills. Nilitoa mfano juzi nikasema kwamba ukijaribu kutumia kigezo cha functional literacy kwa Tanzania, zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania ni functionally illiterate, ni watu wanaomaliza shule na kurudi mtaani bila kuwa na elimu, bila kuwa na ujuzi, bila kuelimika. Matokeo yake ni kwamba wanarudi na kuwa mzigo kwenye jamii, wanakuwa mzigo kwa wale watu wachache, wale watu milioni 4 ambao wanashiriki kwenye sekta rasmi ya uchumi. Matokeo yake ni kwamba una overwhelm hata kile kidogo ambacho tayari kipo, na sababu za msingi haswa ni pamoja na hizi za kukosa ile mahitaji ya msingi kabisa shuleni ya kuweza kutengeneza rasilimali watu. Mtoto hana vitabu, hana madawati, hana walimu, hakuna maktaba, hakuna laboratory, hakuna kompyuta, hakuna vitendea kazi vyote vya msingi vinavyoweza kumtengeneza kama human capital. Atawezaje kuwa human capital? Atawezaje? Meanwhile, viongozi wetu wako busy, wanaendesha magari ya kifahari, wanakaa kwenye majumba ya kifahari, wanavaa vidani na madini ya kifahari, wanafanya kazi ya kuparade affluence, kuonyesha utajiri wa hali ya juu, huku umma wa Tanzania upo kwenye uhalisia huu. Ndio maana wanashangazwa na uhalisia. They are so distant from our lives, hawajui uhalisia wetu. Hiyo ni changamoto. Huo ni mtaji wa kwanza Profesa Sachs anauzungumzia, human capital. Mtaji wa pili ni business capital. Of course nchi inahitaji pesa ili iweze kuwekeza katika miundombinu, katika nini, katika nini, katika nini. Huo ni mtaji wa pili. Huu mtaji pia unazalishwa na human capital. Hauwezi kuwa na pesa kama huna human capital unaozalisha, kwa sababu source ya pesa ya nchi ni revenue, sawa, ni makusanyo kutoka kwenye kodi. Kwa hiyo ili nchi iweze kukusanya kwa kiasi kikubwa kutoka kwenye kodi, lazima iwe na human capital inayozalisha. Kwa hiyo kama hauna human capital, by default unaenda kukosa business capital. Ndio uhalisia. Okay? Kwa hiyo ili uweze kufix business capital pamoja na nidhamu ya matumizi na mengine mengi, lazima ufix human capital. Unaanza pale. Okay? Huo ni mtaji wa pili ambao tumeukosa. Mtaji wa tatu ni infrastructure. Tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji umeme, tunahitaji mashule.
Haya yote yanahitaji gharama ya hali ya juu. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza infrastructure, mahospitali ya kuweza kufanya human capital yako iwe healthy, mabarabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, ni lazima uwe na business capital. Lazima uwe na fedha, si ndivyo? Na ili uwe na fedha lazima uwe na human capital inayozalisha fedha. Kwa hiyo ukishindwa kuinvest katika human capital, maana yake utashindwa kugenerate business capital, na ukishindwa kugenerate business capital, maana yake utashindwa kutengeneza infrastructure kwa sababu hauwezi kuwa na fedha. Sijui mnaona? Kwa hiyo tunavyocheza na human capital tunajiumiza wenyewe kila kukicha, kwa sababu tunazuia mitaji mingine yote hii ya msingi. Huo ni mtaji wa tatu. Okay, nimezungumzia human capital, business capital, infrastructure capital. Mtaji wa nne ni natural capital, mtaji asili. Hapa tunazungumzia kitu kama ardhi, tunazungumzia kitu kama ile geolocation, jiografia, tupo wapi, tuko located wapi duniani. Well, tumewasikia wataalamu wetu wakisema mara nyingi sana kwamba Tanzania ipo kwenye location fulani nzuri sana kiuchumi. Tupo kwenye ile wanaita Southern Corridor. Tumekaa sehemu ambayo tuna bichi ndefu sana, tunategemewa na nchi ambazo hazina access ya bahari, nchi kama Uganda, nchi kama Rwanda, Burundi, Congo, Zambia, Malawi. Hizi nchi hazina hizi natural harbors, right? Sisi tuko located sehemu fulani nzuri sana ambayo tunaweza kuzifeed hizi nchi zote. Kwa hiyo hii tunayo, na ardhi tunayo ya kutosha. Nadhani tuna hekta milioni 40 kama sikosei, zenye ardhi nzuri yenye rutuba inayoweza kuzalisha na kuendesha uchumi wa taifa. Hata hivyo, ili hii ardhi iweze kuwa na tija, ili hii natural location iweze kuwa na tija, ili mtaji asili uweze kuwa na tija, ni lazima uwe na human capital yenye uwezo wa kuexploit. Hata ukiwa na madini, tuna madini mengi sana. Tuna Tanzanite ambayo inachimbwa Tanzania pekee, dunia nzima. Tuna gold, tuna gesi, tuna nini, tuna mbuga za wanyama kila mahali. Tumebarikiwa, tuna kila kitu. Yet tuko trapped kwenye umaskini kwa sababu yote haya hayawezi kuwa na tija unless una human capital yenye uwezo wa kuexploit. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba ni bora tuyaache madini yetu yakae huku chini, yasichimbwe mpaka siku watu wetu watakapopata akili ya kuweza kuyachimba, sawa, na kuona thamani yake halisi. Leo kwa sababu ya kukosa vitu vyote vya msingi tu, kwa sababu ya kukosa human capital, kwa sababu ya kukosa business capital, kwa sababu ya kukosa infrastructure capital, tunalazimika kusafirisha mali zetu ghafi, mtaji wetu ghafi kwenda kwenye nchi zilizoendelea. Tunanyonywa kwa staili hiyo kwa sababu tumeshindwa kuwekeza kwenye mambo ya msingi. Kwa mfano, leo ukigugo main exporter wa madini ya Tanzanite ambayo yanachimbwa Tanzania pekee ni India. India hachimbi Tanzanite. India anategemea kuchukua Tanzanite raw kutoka Tanzania ili yeye aweze kuichakata na kuuza vitu vyake. Lakini leo India ndo anatambulika duniani kama main exporter wa Tanzanite, sio Tanzania. Hatuko hata nafasi ya pili, nadhani tuko nafasi ya tatu. Nafasi ya pili wako Vietnam kama sikosei, au nadhani ni Vietnam kama sikosei, wako nafasi ya pili. Sisi hatupo. Why? Kwa sababu tumeshindwa kuwekeza kwenye human capital. Ukishindwa kuwekeza kwenye human capital, maana yake unakosa business capital. Kukosa business capital, maana yake unakosa infrastructure. Kukosa infrastructure, maana yake unashindwa kuexploit natural capital. Matokeo yake ni kwamba unajikuta umejaliwa kila kitu, lakini unakufa kwa umaskini kwa sababu umefanya masiara na human capital.